MWIJAKU amewataka mashabiki wa Diamond Platnumz waweze kumshauri ili aweze kuwa tofauti kidogo. Kwa mujibu wa MWIJAKU ambaye aliweza kuangalia show ambayo ilifanyika na Diamond Platnumz ya utoaji wa tuzo za CAF ambazo ziliandaliwa nchini Morocco. Kwa mujibu wa MWIJAKU aliweza kuchapisha maneno kwenye mtandao wa Instagram ambayo alikuwa anasomeka hivi: Mwambieni ukweli msanii wenu lazima abadilike. Hii ilikuwa ni mwaka 2019, bado anapandisha stage na madansa wale wale wa 3,000. Mshaurini ukweli, anaboa na anaaibisha tasnia. MWIJAKU Maokoto, tazama show ya Davido na Chris juzi, ambapo Diamond Platnumz aliweza kupanda kwenye stage hiyo ikiwa ni mara ya pili baada ya mwaka 2019 kuweza kupanda kwenye stage hiyo ya utoaji wa tuzo kwa wachezaji wa hapa Tanzania, ambapo tamasha hilo utoaji wa tuzo uliandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika almaarufu kama CAF, ambapo Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza alipanda mwaka 2019, lakini amepanda tena mwaka 2024. Kwa mujibu wa MWIJAKU anadai kwamba watu wamwambie ukweli msanii Diamond Platnumz kwamba ni lazima abadilike. Mwaka 2019 alipandisha stejini madansa wale wale ambao yeye amewaita wa 3,000. Mshaurini kwamba anaboa na anaiaibisha tasnia, huku akitolea mfano wa kudai kwamba aweze kujifunza show ambayo imefanyika South Africa pamoja na Davido pamoja na Chris Brown, sio kuweza kupandisha wasanii kila siku wale wale.